Na mwaka wa 2006 alinibaka na nikapata mtoto, na huyo mtoto nimekuwa nikitafuta haki yake na sijapata usaidizi, sababu mtoto tumekuwa tukisumbuana masomo yake, tunapelekana kotini, koti inaamua hatufuati koti, na mimi uwezo wangu wa kufuatana naye, hata mimi nafika mahali nafinyika, sababu kazi yenye nafanya ni kazi ya vibarua, na shida vile huyu mtoto nitakimu mahitaji yake, kwa kuwa huyu mtoto nikikumbuka mimi mwenyewe sikusoma, na ndio manake nilienda kufanya kazi ya nyumba nikapata kitendo kama hiki. Nasikia uchungu sana nikiona mtoto kama huyu wangu akikosa masomo arudi akaenda afanye ile kazi kama hiyo nilikuwa nafanya, afanyiwe kitendo kama hiyo. Maombi yangu ni kuwa mimi nataka mtoto asome, kwa manake amefanya mtihani yake ya kidato cha 8 kuanzia ile wakati tulisumbuana, na mtoto amepita, ameitwa shule. Mimi ile shule ameitwa ni State House Girls, sina uwezo wa kuweza kulipa hiyo shule, na ndio naomba usaidizi mahadi kwa serikali nisaidie kuingililia hii maneno ya huyu mtoto, sababu nikinyamaza huyu mtoto hatasoma. Na kwambia wewe ukiwa seneta WAMATANGI, chukua jukumu zako za mtoto wako, umsomeshe na umulishe, sababu hiyo ni haki yake. Na kusihi kama unasikianga na Mungu wako ule aliye juu anatendanga na atakutendea. Ukikataa kuchukua jukumu zako utahepa hiyo sheria, unahepa hiyo imeamuliwa, lakini ya Mungu huwezi hepa. Ya Mungu ni kali sana na iko inaonekananga, usidhani utahepa. Na ninakuomba usiwaifanyia mtoto wa mwingine hivyo umenifanyia, sababu maisha yangu yote nimekuwa yangu yote ni kufikiria hiyo kitendo na kusaidia huyu mtoto. Siwezi taka apitie yenye nimepitia. Usiwahi fanyia mtoto wa mwingine uchungu kama ile umenifanyia.
WAMATANGI alikuja, nilikuwa pande ya Githunguri 207, ndio nimetoka hiyo Githunguri. WAMATANGI alikuja nyumbani mtoto akiwa wa miezi 2 na